Wakazi hao wakiongozwa na David Garissa wanasema kuwa serikali inafaa kuwachunguza maafisa hao ambao waliharibu mali ya thamani isiyojulikana ya wakazi hao ambao walikuwa wakiendelea na shughuli zao wakati wa mchana.
Kumekuja askari 7 wakaingia kwa mlango tayari bila kushuhudia. Kuna redio pia nayo imechukuliwa, na wametumia chumba hii kuvunja chupa, kuvunja mlango. Kufuli nao pia wamevunja leo hii. Tuna imani ya kwamba ugonjwa uko na mnatuangalia kivizuri. Sasa ikiwa kila wakati mnatuambia tufunge, tunafunga makazi zetu kila pahali, hakuna kazi.
Wanasema kuwa wamejipata wakipigwa na kufurushwa kwenye maeneo yao ya biashara saa za mchana kabla ya muda ambao amri ya kutoka nje inafaa kutekelezwa.
Serikali yetu mmetuweka wapi sisi? Tunajua korona kweli iko na sisi wenyewe tunajikinga. Na biashara yetu ni hii ya kuuza mnazi. Nikiwa mimi mwenyewe nishafunga mlango, mteja aje niwekee kwa chupa, nimwekee kwa chupa aende zake. Mimi nipate shilingi nifunge, niende dukani nichukue mfuko wa unga nipike watoto wangu. Unakuja kuvunja mlango wangu, unachukua hiyo pombe unaimwaga. Umesema mimi na watoto wangu nikule nini? Ama hiyo ni haki?
Wakazi hao sasa wanadai kuhangaishwa kwao kumewafanya kukosa imani na polisi, huku wakisalia bila kazi baada ya maeneo yao mengi ya biashara kufungwa.
Polisi ambao wanatusumbua kila kukicha, masaa ambayo sio. Na kwa kweli kabisa sisi tuko na business zetu kama hizi hapa, unaona kila mahali kuko close, kila mahali kumefungwa kwa sababu hakuna biashara. Kwa sababu yao wanatusumbua kila kukicha, masaa ambayo si ya haki na si ya ukweli, kwa sababu hata leo tayari tumekuwa nao na wamefanya vitu ambazo si za haki, wamevunja vunja mali za watu masaa ambayo si kamili, kwa sababu wamekuja mchana kabisa.
Kutoka mjini Malindi nikiripotia runinga ya K24, naitwa Charo Banda.